Wawakilishi kutokea nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans na mabingwa watetezi wa hapa nchini leo wamewasili kutokea nchini Ghana, ambapo walikuwa wameenda kucheza mchezo wao wa tatu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika dhidi ya mabingwa watetezi wa hapo nchini Ghana, Medeama Sports Club. Wakati Yanga wakiwasili namna hiyo, nahodha mkuu wa kikosi cha Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto ametuliza presha kwa mashabiki wa kikosi hicho na kusema ya kuwa bado wana nafasi ya kufuzu katika hatua ya robo fainali, kwani wana michezo miwili nyumbani ambayo ndiyo anaamini itaweza kuwapa alama zitakazoweza kuwavusha kwenda katika hatua ya robo fainali. Mwamnyeto amesema kuwa mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo waliocheza nchini Ghana, kocha mkuu wa kikosi hicho Master Miguel Gamondi aliwapongeza wachezaji wake kwa kuonesha kiwango bora licha ya kutokupata matokeo mazuri na kuwaambia ya kuwa bado wana nafasi ya kushinda, kwani kundi lipo wazi, hasa baada ya suluhu kati ya mabingwa watetezi wa kombe hilo Al Ahly dhidi ya CR Belouizdad, pambano ambalo lilipigwa kule Cairo nchini Misri. Na nukuu kile ambacho aliweza kukizungumza Bakari Nondo Mwamnyeto: tunarejea nyumbani na tunarekebisha matokeo na mazoezini ni kufanyia kazi makosa yote tuliyoyafanya, kwani kocha atakuwa ameshajua nini cha kuboresha, na tunashukuru kwa kututia moyo kwa kutuambia kundi liko wazi bado, na ukweli ni kwamba tuna mechi mbili za nyumbani, tumepania kushinda ili kujiweka pazuri kundini. Hakuna kingine zaidi ya ushindi tu katika uwanja wa nyumbani ili kujiweka katika mikono salama, kwani wanaocheza wote ni mabingwa wa nchi, hivyo kupata sare ugenini ni jambo la kawaida, japo tutalifanyia kazi kuzidi kuwapa furaha mashabiki wetu wanaoendelea kutunga mkono. Mwisho wa kunukuu. Bana, hicho ndicho ambacho alimeweza kukizungumza nahodha mkuu wa kikosi cha Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto kuhusiana na matokeo ambayo waliweza kuyapata kule nchini Ghana, na akiamini ya kuwa michezo miwili ambayo watacheza hapa nchini Tanzania itaweza kuwapa alama ambazo zitaweka katika mazingira mazuri ya wao kufuzu katika hatua ya robo fainali. Young Africans kwa sasa wataanza maandalizi kwa ajili ya mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utapigwa ifikapo Desemba 16, na baada ya hapo wataanza maandalizi kwa ajili ya kurudiana na Medeama, mchezo ambao utapigwa ifikapo Desemba 20 katika dimba la Benjamin Mkapa. Bana, jina langu ni Florence Renatus. Asante kwa wakati huu. Kwa taarifa zaidi za kimichezo ni kuombe tu usiache kusubscribe.